إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم، سمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الكبائر: باب ذكر الرضاء بالمعصية. روي عن عبد
Iko hamza.
نعم.
الصحيح الرضا، سي رضا. الرضا بالمقسوم، نعم، بالممدود. نعم.
روي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: هلكت إن لم يعرف قلبك المعروف وينكر المنكر.
نعم. يقول الإمام محمد رحمه الله تعالى: باب الرضا بالمعصية. باب الرضا بالمعصية، يعني من الكبائر، من الكبائر الرضا بالمعصية. Kuridhia kwa maasiya, yani wa in lam yaf'al, wa in lam yaf'al, فالأعمال بالنيات والأمور بمقاصدها. Kwa yani hata kama haukufanya maasiya lakini radhita biha famithlu alfa'il, kama alofanya ni kama alofanya. فالفعل فعل المعصية أو فعل الكبيرة كبيرة، وفعل المعصية معصية، والرضا بالكبيرة كبيرة، والرضا بالمعصية معصية كالفعل. وهذا يدل على خطورة القلب، yaonesha hatari ya hiki kiungo moyo. Wa anna alqalba lahu a'mal, na vile vile yaonesha kwamba moyo kumbe una matendo, si lazima matendo ya jawarih adh-dhahira unayoyaona. Falqulub lahu amal, فالإنسان قد يرتد بالقلب، وقد يرتد بالقول، وقد يرتد بالفعل. لذلك الذي يرضى بالكفر فهو كافر ولو لم يفعل، لكن هو رضي بالكفر. والذي رضي بالشرك فهو مشرك ولو لم يفعل، حتى كما كفانيا. والذي رضي بالزنا فهو زاني وإن لم يفعل. واضح غير واضح؟ Ndio muhimu kuelewa mlango. Kwa hivyo ذكر الكبائر أولا، فعل الكبائر والوعيد عليها. الآن يبدأ يذكر بعض الكبائر ambao kama yaghful فيها الناس عنها الناس، watu ghafilika nayo, wanasahau kwamba الرضا فعل القلب، الرضا من أفعال القلوب، فإذا رضيت بالمعصية كأنك فعلته. Kwa hivyo kufanya si lazima ni kitu mahsusat waona, faqad yakun min almanawiyat, واضح، كالرضا وغير ذلك. Kwa hivyo huu mlango aelezea Imam Muhammad rahimahullah kwamba الرضا بالمعصية من الكبائر ولو لم يفعل المعصية، yatosha tu kuridhia. فالإنسان يكون على حذر، يكون على حذر في هذا الباب. ثانيا، ما علامة الرضا؟ كما الرضا أعمال القلوب، سيو لا بد من معالم في الظاهر حتى نستدل به. Vipi nitajua mimi wewe umeridhika? Vipi nitajua? Hatta ahkum alayk, alaysa kadhalik? Kwa hivyo kuridhia kuna alama zake.
Alama za nini? Za kuridhia. Minha القول، صرح رجل صرح أنه راض بالمعصية. واضح؟ Hiyo ni alama ya kwanza, idha sarraha bil lisan, kwamba yeye ameridhia, wacha iendelee, hakuna shida. Hii awalan. العلامة الثانية عدم هجر أهل المعاصي. Kukaa kwenye mkao maasi yanaendelea, kakaa haondoki, haondoki, kakaa pale. Kimuuliza mimi lakini sifanyi, mimi sifanyi. Hawa ndio wanaofanya. Kisha akwambia mimi napinga haya. Mrongo, kadhab. Mrongo, kadhab, hapingi. Li'annahu min lazim al-kurh al-ibtihad. Ni katika lawazim za mtu kuchukia kitu huepuka. Alaysa kadhalik? Utachukiaje alafu uko nacho kila mara kile kitu? Kisha mimi nakichukia lakini hadha naw'un min ad-dajjal. Kwa hivyo nutabiq alayhi al-hukm, yutabiq alayhi al-hukm. Kwa nini? Kwa sababu tumeiona alama ya ridha kwako. Kama wachukizwa na haya mambo, ungehama hii sehemu, ungetoka sehemu ya maasi ukaelekea kwingine. Wazi غير واضح. Wakathiri min الناس hawaelewi hili. Utakuta mtu hukaa kwenye majlis fihi maasiya inaendelea, fihi maasiya, mathalan fihi ghiba, sengenywa watu pale, kisha yamekaa, kisha kwambia mimi sipendi, lakini mimi nimekaa, lakini sifanyi, mimi sisengenyi, mimi usikiza tu. Huku nikutoelewa hali ya juu. Wewe ni kama wale, hakuna tofauti yoyote, kama wao, hukumu wahid. Au alladhi yajlis fi makan yudaru fihi al-khamr, yudaru fihi al-khamr, kisha mimi sinwi, lakini hawa masaibu zangu mimi nakaa na wao, lakini mimi sinwi. Wewe ni mlevi kama wao, kuna tofauti yote. Wazi? Liannaka radita bidhalik. Na kwa nini hukuchukia? Ungechukia ungehama, ungechukia ungeondoka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekataza ghashayan hadhihi almajalis na akamrisha kuhama. Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, fa'arid anhum. Na i'rad ni kukaa ama kuondoka. Kuondoka. Kwa sababu gani? Hiyo majlis ni ya maasiya. Allah akwambia a'rid anhum. Fa idha marru billaghwi marru kirama yukrimuna anfusahum an dhalik, ma yashhaduna al-laghu. Hawaende wakakaa kisha wakasema sisi hatufanyi laghu, lakini tukaa. Hadha min al-jahl wa adam al-fahm bi an-nusus. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba kutoridhia maasi kuna alama zake. Kwanza uyachukie. Wazi. Kwanza ni mtu asarih kwamba ameridhia. Thania ni akae na mahali ambapo kwamba fihi maasi na asiondoke. Akae mahali fihi maasi na aondoke. Tatu, katika alama za mtu kuridhia maasi, katika alama za mtu kuridhia maasi, ad-da'wah ilayhi, kulingania ile maasi, kuisambaza. Fanyeni bwana, fanyeni. Yad'u ila al-ma'siyah wal-'iyadha billah wa ila ar-radhila wal-fisq, nasallallahu al-afiyah was-salama. Kulingania maasi ni kuonesha umeridhia, jambo zuri kwako pako kalingania. Alaysa kadhalik? Fayad'u ila ash-shirk wa yad'u ila al-bid'ah wa yad'u ila al-fujur wa yad'u ila al-fisqiyat wa yad'u ila umur shahwaniyah, ambazo zote ni maasi, yeye walingania. Hii ni alama kuonesha ameridhia. Na mwisho min alamati ridha madhu ahli al-maasi, kuwasifu. Ukiwasifu tu kama radhita bidhalik, kwa sababu hauwezi kumsifu mtu fajir kisha useme mimi bana namchukia. Thumma tamdahuhu fi an-nas, fatamdah ahli ad-dhalala wa tamdah ahli al-fisq, kwa wasifu mashaallah kidha. Hizi zote ni alama kuonesha wewe umeridhia yale maasi. Basi ujue hukumu yako na yule aliyofanya wahid, hukmuka wa hukmuhu wahid, لأنك رضيت بذلك. ثم ذكر أثر عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: Asema Abdullah bin Mas'ud, halakta. Sikiliza maneno haya, maneno subhanallah, utaona wazi ni maneno yatokana na mimmaini alilm, fiqh salaf huwa iko hivi. Subhanallah, tatahajjab. Halakta illam ya'rif qalbuka alma'ruf wa yunkiru almunkar. Allah akbar. Dhakara aslain adhimain, asli mbili ambao muhimu, asli hiyo ambayo kwamba dini yetu yote imesimama pia katika asli hiyo, kuamrishana na kukatazana. Hatukuambiwa sisi tuachane, mtu akifanya makosa muangalie mpaka angamie, sio? Sisi ni ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummat al-amr wan nahi, ni umma wa kuamrishana na kukatazana. Asema Abdullah bin Mas'ud, halakta, umeangamia, umeangamia illam ya'rif qalbuka al-ma'ruf wa yunkiru al-munkar, ikiwa moyo wako hautojua mema, hautotambua mema ikayamrisha yani, wa yunkiru al-munkar, na maovu moyo wako pia usitambue, usitambue mema na usitambue maovu, usitambue mambo mema ukafanya na usitambue mambo maovu ukafanya. La shaka al-amru wan-nahi ziko maratib. Kuna marhala martabatul ula bil yad, uamrishe na ukataze, uamrishe maarufu na ukataze munkar bil yad, wa hadha huwa al-akmal, kwa mkono. Ikiwa huna istitaa huwezi, daraja ya pili ni bil lisan, ta'mur bil ma'ruf bil lisan wa tanha 'anil munkar bil lisan, hii daraja ya pili. Na ya mwisho ile duni ndio hii. Sasa Ibn Mas'ud ametaja ile ya mwisho ambayo kwamba kama hauna hii hauna iman. Kama moyo wako haupendi mambo mema ukayalingania na haichukii maasi, haichukii munkar, moyo wako uko sawa tu, hata munkar wote unaofanya, ufanye mashirki, kufanya mabid'a, kufanya shahwaniyat, zina, waliwat wa ghairi dhalik, alafu moyo wako matankir, matunkir, uko sawa tu yani, wallahi khalas, wewe umeondoka kwenye Uislamu hata hujui. Kwa nini? Kwa sababu fi sahihi Muslim riwaya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salam baada ya kueleza alladhi ya'muru bil-ma'ruf bil-yad, man ra'a minkum al-munkar falyughayyirhu bil-yadi, fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi. Mwisho akasema nini? Walaysa waraa dhalika min al-iman habatu khardal, yani ambaye hakukanya munkar kwa moyo, huo moyo hauna imani hata chembe hauna. ايش معناه؟ ايش معناه؟ انه كافر، انه يكفر بالله سبحانه والعياذ بالله. الذي لا ينكر المنكر بالقلب فهو غير مسلم. لماذا؟ لأنه مات قلبه، moyo wake ushakwisha. Na ndio maana Mtume akaukanushia iman moyo huu, walaysa waraa dhalika min al-iman habatu khardal, hata ile haba khardal ya iman hana kwenye moyo, kwa sababu hii ndo daraja ya mwisho na wewe huna daraja ya imani ya mwisho ni ya kuchukia, sio kuridhia, kuchukia. Sasa wewe waridhia, wewe Muislamu, alladhi yarda bil ma'siyah fahuwa kafirun billah wal iyad billah. Inavyotakana ni moyo ukanushe, upinge. Na ndo maana Ibn Mas'ud akwambia halakta, kwisha, changamia, yani ushaingia kwenye, ushatoka kwenye iman wal iyad billah. Kwa hivyo ukitaka kujijua bado uko hai, bado imani yake iko hai, haijakufa kabisa, jitazame kwenye akiasiwa Allah, jitazame kwenye mambo mema, moyo wako wapenda hata kama haufanyi. Ndio waweza kwa mtu ni muqassir, hafanyi, anataksir, lakini apenda ile mema, aqal ahwal awe apenda mambo mazuri hata kama hafanyi, na awe anachukia maasi hata kama hufanya. Ndio sahihi ana muqassir, astaghfirullah wa atubu ilayh, lakini ule moyo bado unachukia yale anayoyafanya, eh? Hii kidogo bado huyo ni ana uhai wa Kiislamu. Lakini awe waparaga maasi alafu kwenye moyo wake hakuna hasasi ya yoyote, kwisha huwe rudi upige shahada mara ya pili, rudi upige shahada mara ya pili, urudi kwenye iman tena, kwa sababu iman yazidu bil ta'a Wayanqusu bil ma'siyah. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akatuambia innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawb fas'alu Allah an yujaddidu imana al-imana fi qulubikum. Angalia mathala adhim Mtume sallallahu alayhi anatuambia innal imana, imani, yakhlaqu fi jawfi ahadikum, huchakaa kama inavyochakaa nguo. Nguo si huchakaa mpaka pasuka pasuka ikamalizika. Ikichakaa nguo si yamalizika, kaondoka. Hadha huwa. Na imani huchakaa kama ile, akapiga mfano wa nguo ili uelewe kwamba mtu atatoka kwenye Uislamu kama ana tabia hii. Kwa hivyo la yakhlaqu, itachakaa kama yakhlaqu thawb. Sasa akatuambia fasalullaha an yujaddidu al-imana fi qulubi, muombeni Allah afanye upya iman, aingize nguvu, kwa sababu imani yazidi ikipungua, yazidi, usifikiri ati inatulia mahali moja. Kila ukifanya maasi inatoka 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 mpaka mwisho inaondoka kabisa, inafikia daraja hiyo. Walaysa wala waraa dhalika min al-iman habatu khardal. Na hapo mtu akifika hapo, nasallallahu salama taala, washatoka nje ya imani ya Kiislamu, wal iyadhu billah. Sasa mpaka arudi tena, arudi tena ndio moyo wake utakuwa hai. Kwa hivyo maasi ya kufanya ni hatari, na kuridhia maasi pia ni hatari. Yote mambo mawili ni mambo ya hatari. Naam.
قال رحمه الله تعالى: ولمسلم عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره، ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل.
نعم. ثم ذكر حديث ابن مسعود في صحيح مسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sasa hii hadithi ndani kuna bayana ya kutosha kabisa. النبي عليه الصلاة والسلام ذكر الحالتين، كلا الحالتين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من نبي، ما من نبي، hakuna mtume yoyote, ba'athahu Allah fi ummah, fi ummatin qabli, Allah aliyemtuma katika umma kabla yangu. Yani wale watumwa kabla yangu wote katika manabii hawakuwa isipokuwa illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khudhuna bisunnati, warithi, yani warithi wao. Kila nabii Allah subhanahu wa ta'ala amempa watu wake wale wa karibu. Hawariyun ni safwatun nas, sio kila mtu, wale safwa, wale watu wako hasa huitwa hawari. Sasa atuambia Mtume alayhi wasallam, kila nabii Allah amemwekea watu wake wale wa karibu kunusuru ile dini yake, wanaitwa hawariyun. Wa ashabu, na marafiki au watu, ya'khudhuna bisunnatihi, huwa wanachukua sunna ya yule nabii, wanaisambaza, wanaisomesha, wanailingania. Kwa hivyo kila mtume amepewa hawariyun, yani khawasu ashabihim, safwatu ashabihim, ndo hawariyun, wale watu wako hasa waliochagua wa karibu. Sasa kazi yao nini? Hiyo yaakhudhuna bisunnati, akawasifu kwa sifa mbili. Hao mahawariyun kina nani? Wenye kufuata nyayo za mtume, sio kunena kwa mdomo, mimi ni mtu wa sunna, mimi ni mtu wa sunna basi. Ukimwangalia haoni sunna hata moja, yeye ni mtu wa sunna. Iye hakuna masala haya. Sikiliza sifa za watu wa sunna. Ya'khudhuna bisunnati, wanaichukua, hawaikatai, hawairudishi, wanaichukua sunna ya mtume na wanaibeba. Wayaktaduna biamrihi, sifa yao ya pili ni hiyo, na wanaifuata, na wanaifuata. Kwa hivyo hapa amewasifu Allah subhanahu wa ta'ala hawa watu kwa sifa mbili. Sifa ya kwanza, salahum fil ilm, salahum fil ilm, walikuwa ni wema kwenye ilmu. Wa salahul ilm, ilmu nzuri ni ipi? Walikuwa wana salaha kwenye ilmu yao.
Wa ilmu sunna fihi salah. Lidhalika lamma qala ya'khudhuna bi sunnati fahadha salahun fil ilm. Walikuwa wana ilmu safi kabisa yenye kusuluhisha. Nao ni ilmu gani? Ilmu ya sunna. Ma huwa ilmu albid'a wal mantiq wal aqlaniyun wal falsafa? Hizi ni ilmu mbovu, hizi ni ilmu madhara fihi. Ama ilmu yenye salah, angalia sema nini? Ya'khudhuna bi sunnati. Hakusema ya'khudhuna bi araihim wala uqulihim. Hiyo ni ilmu ya hatari. Ana ara, ana ara, hiyo ni ilmu ya hatari. Al-araitiyun wanaitwa hivyo, wenye kuonaona. Kwa hivyo sifa ya watu wema, watu wazuri, watu wa sunna, ya'khudhuna bi sunnati ar-rasul. Hiyo sifa ya kwanza. Wa hadha yadullu ala salahihim fil ilm, na kwamba ilmu yao ni ilmu sahih. Umesikia hiyo sharti ya kwanza. Sio mimi ni mtu wa sunna, ilmu yangu kutoka kwa mubtadi'. Sasa المبتدع عنده صلاح في العلم والعياذ بالله. فانتبهوا، الصلاح في العلم الأخذ بالسنة، فالذي يحدث بالبدعة يحدث بالفساد. هنا فساد في العلم، ما هو صلاح. Kwa hivyo kwanza ukitaka kuwa sunni mzuri ni lazima ujue kwamba uwe na ilmu ya ile sunna, uibebe, uisome. Sio kusema mimi ni sunni kwa mdomo kisha basi, la, na uisome, uijue, thumma tahammalhu, uibebe. Na sifa yao ya pili, wayaktaduna biamrihi, wa hadha salahun fil amal, wa hadha salahun fil amal. Wakitenda wanatenda muktadha wa ile sunna walioibeba. Kwa hivyo hawa watakusanya salah aina mbili, salahun fil ilm wa salahun fil amal. Ni wazuri kwenye kusoma, wanasoma ilmu safi, qala Allah, qala Rasulullah, qala sahaba. Hiyo ndio ilmu safi. Na wakitenda wanatenda vitendo vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ilmu walioibeba ni mzuri na matendo yao yakawa mazuri. Na ukibeba ilmu mbovu kwa shekhe muovu utatenda maovu. Hadha wazi. Ukibeba ilmu ya dhalala, albid'a wa ghairi dhalik, utatenda mambo mabaya. Hadha sunnatullah fil ardh mushahad, alaysa kadhalik? Wangapi ambao kwamba wana fasad kwenye ilmu na amali? Hao ni watu hawariyun. Thumma, kisha baada yake mtume atuonya sasa, atuambia thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, watakuja kuwarithi hawa watakaokuja baada yao. Sasa watakuwa makhalifa wa hawa. Wakiondoka hawa watu wazuri wakuchukua ilmu sahihi na amal sahihi, watakuja baada yao watu washike barabara yao, khuluf, ambao watakuwa makhalifa wao nyuma yao. Lakini wao wako tofauti, wao ni waovu, hawakurithi ilmu sahihi wala amal salih. Wao wamerithi nini? Yaquluna ma la yaf'alun, yaquluna ma la yaf'alun, wanayasema ambayo hawayatendi. Akisema hatendi, yeye husomesha lakini hatendi. Wazi? Hawa ni watu waovu bila shaka. Na yaumul qiyama watapata adhabu yao kwenye moto wa jahannam, wal iyadhu billah, kama fi hadithi Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يؤتى بالرجل فيلقى في النار فتندلق أقطاب بطنه فتدور بها كما يدور الحمار بالرحى فتجتمع إليه أهل النار فيقولون له ألست كنت تأمرنا وتنهانا في الدنيا؟ Wewe si ni yule bwana ukituamrisha mema kutukataza maovu pale ulimwenguni, si ulikuwa ni wewe? Mbona leo uko na sisi motoni? Washangaza wale watu. Kif? Qala na'am, mimi ndiye. Sababu nini? Kuntu amurukum bil ma'ruf wala ati wa anhaakum 'anil munkari wa ati. Hii ndio hadithi. Nilikuwa pale nilipo nikiwaamrisha mimi, lakini nilikuwa sifanyi. Naamrisha nyinyi tu. Yani ile ilmu yake ameisoma tu yeye kuweka kwenye mashelfu na kwenye karatasi. Ilmu yake kwa karatasini na kwenye mashelfu. Bas, vitabu vimejaa na karatasi hii. Ukimwangalia kwenye amal utashtuka, ukiambia huyu ni msome, utashangaa. Angalia matendo yake. Basi ukamwambia huyu bwana ni msome. Utashtuka msome lakini mbona mambo yake namna hii? Limadha? Liajli hadha sabab. عندهم فساد في العلم. لما فسدوا في علمهم فعلوا هذا. Ndio maana wanasoma wasiyatenda. Wala ya'murun, yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la ya'murun. Alafu wale matendo yao wakiyafanya wayafanya mambo mengine kinyume na wanaoamrisha.
Wamekusanya fasad mbili, indahum fasadun fil ilm wa fasadun fil amal. Fasadun fil ilm aliposema yaquluna ma la yaf'alun, hadha fasad fil ilm. Na aliposema wayaf'aluna ma la ya'murun, fahadha fasadun fil amal. Fajama'u baina al-fasadain. Na wale wa kwanza jama'u baina as-salahain, salahul ilm wa salahul amal. Na hawa wamekusanya salahu fasadul ilm wa fasadul amal. Umeona hatari ya masala? Wallahi ukiteleza kwenye mwalimu shauri yako. Usipokagua utajuana mwenyewe. Kwa sababu ukishakubeba ilmu mbovu kwisha utaoza na wewe mzima, una faida yote. Idha fasada al-ilm fasada al-amal, wa idha salaha al-ilm salaha al-amal. Fakun hadhiran, kuwa na hadhari mahali gani unabeba ilmu, ubeba kwa nani, huyu unayebeba ilmu ni kweli ana ahlia. Haya mambo lazima uangalie, ama ukienda kujisukuma shauri yako. Sasa watu kama hawa ambao kwamba wana fasadi ya ilmu na fasadi ya amal, pengine maasi, pengine shirkiyat, pengine dhalalat. Sasa hukumu yao nini? Mtume sallallahu atuambia faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, atakao kuwapiga vita kwa mkono wake huyo ni mu'min. Sasa hawezi. Waman jahadahum bilisani fahuwa mu'min, mwenye kuwapiga vita kwa ulimi, kwa kuwaradi, kwa kubainisha bid'a zao na dhalala zao na shubha zao na batil zao kwa ulimi, fahuwa mu'min. Waman jahadahum biqalbi, akiwa mlimi hawezi, ukizungumza utashikwa ama utauawa ama utafungwa, masalihi yako yaharibiki. Sasa utafanya nini? Iliyobakia au daula imekataza, hakuna ruhusa kuzungumza. Sasa kama huwezi kwa mlimi, faman jahadahum biqalbi, ibakie moyo, uwapige vita kwa moyo, ufanye inkarul munkar kwa moyo. Na inkarul munkar kwa moyo nini? Ni uchukie ule munkar na uwachukie wale wenye munkar na uepuke sehemu zao. Haya mambo matatu ndio dhabit ya al-inkar bilqalb. Kwanza uchukie ule munkar, kisha uwachukie wale wenye kuwafanya pia, lazima umchukie. Thaniyan, uepuke na zile sehemu zao. Hapo ndio itakuwa we ankarta biqalbi. Ama kutangamana na wao kisha ukiwa mimi bana nawachukia, mrongo mrongo kabisa. Wachukia mbona uko na wao? Hadha yakdhib ala nafsihi, ni mtu ajidanganya mwenyewe nafsi yake. Kwa hivyo kukanya munkar kwa moyo, na hiyo ndio daraja ya mwisho, fa huwa mu'min. Mtume sema bado ni mu'min, yani ndio daraja ya mwisho ya imani. Lidhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah kwenye risala Tabukia لما ذكر مراتب الجهاد وإنكار المنكر والهجر قال يا مشو أخيرا قال الهجر بالقلب، kugura munkar kwa moyo na kuwagura wenye munkar kwa moyo. Ukishindwa kwa mwili basi moyo uchukie. Wazi. Ukishindwa kwa mkono, kwa mlimi kweli, na mkono umeshindwa na mlimi umeshindwa, basi moyo uchukie. Na kuchukia kwa moyo ni hivyo. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wala yanfaku bihal, kuchukia kwa moyo haiondoki hata mara moja. Na ukiona moyo hauchukii tena, jua imani kwisha, ishakwenda zake. Haraka shahadia tena urudi kwenye imani. Ndio akasema wala yanfaku bihal, hakuna namna mtu aweza kupasua kifua akatoa moyo wako akaugeuza, hakuna. Hata ufikia vipi moyo wako utoe. Lakini sasa ile chuki ya moyo haibakie. Kama huwezi kuidhihirisha kwa ulimi na huwezi kuidhihirisha chuki yako kwa mkono, iliyobakia kwenye moyo uifiche na ukimbie sehemu za batil na ujihami. Lidhalika waman jahadahum biqalbi fahuwa mu'min. Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaysa waraa dhalika min al-iman habatu khardal. Chini ya moyo, mtu akiwa na moyo wake pia hauchukii, khalas, huyu si mu'min. Si mimi bwana nilosema. Si mimi. Mimi nafasiri hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema si mu'min, si mu'min. Yani si muislamu. Si muislamu. Yarudi ya shahadia tena, ikiwa moyo wake ukiona munkar hauna chuki, hauna ile wivu, hauchomeki. Hauchomeki moyo wake wala hauna wivu. Huyu si mu'min, kwisha moyo ushakufa. Haraka arudi ashahadie tena, arudi aurudishe kwenye Uislamu mara nyingine, huenda akarudi uhai tena. Ama akiendelea huko, mwisho utakuwa kama ile arran tuliosoma darasa za nyuma, qalbun mankus kalkuzi mujakhia, kama fi alhadith, la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkara. Na moyo ukifika kiwango hicho, Khalas, hausikii tena mauidha kabisa, hausikii tena mauidha. Fallah Allah, haya mambo ni mambo mazito, haya mambo ni mambo mazito. La shaka tuwe na macho saa zote, tufatish nyoyo zetu. Moyo wako usiusafishe, usiutakase moyo wako bwana, kila mara ukague. Usiseme ah, mimi bwana khalas bwana, mimi bwana shajua iman, mimi shajua sunna, basi. Tabe intabe. Kuna watu wameteleza na wao hawajijui. Kwa sababu gani? Kujiamini kwamba yeye ameongokea sana, kwamba yeye ameshika mstari wa sawa. Sasa na anaona kama wengine sivyo. Fantabihu barakallahu fik. Wewe kana tawadhu, fuata sunna ya Bwana Mtume sallam, fuata ilmu sahihi, fuata da'wa ya haki, alafu muombe na Allah akupe thabata hapo, usiondoke. Ukijikuwa shore yako, shetani anaweza kukwambia ah, ona hapa bwana, wewe peke yako ndio ulioko sawa bwana, na wewe mashallah, ah, intabe. Wewe hayo maradhi yakikushika hayo kwisha, shikwa na ujbu, thumma baada dhalik uanze kuja chini. Kwa hivyo yote mawili hatakani, shika mstari wa sawa na uwe na tawadhu na umuombe Allah thabat. Hakuna baada ya kushika mstari wa sawa mtu ajikue aone kama amefikia kilele. La shaka hadha min albatil. Na vile vile hafai kuona munkar akawaona watu munkar alafu akawanyamazia wasiwapinge. Ah, hadha min albatil. Lazima wala ukilma, na madamu kalma waweza kusema, lazima uzungumze, ufanye inkar. Hiyo ndo maana uhai wa moyo. Lakini lau turika nas, lau watu watawaachwa wafanye anayotaka, sisi tusikanye, tutaparaga haramu kubwa. Hadha batil, la yajuz. Kwanza makosa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuzungumze, tukanye munkar kulingana na istitaa zetu. Kwa hivyo kila mmoja, na usiseme ni kazi ya mwalimu tu bwana, wala kazi ya imamu. Wewe pia kwako nyumbani ni kiongozi. Wataka mwalimu aje kwako nyumbani abishe ingie ndani akanye munkar? Hapana, wewe ndo kiongozi pale. Sasa je, hukumu hilo utachukua wewe? Uamrishe mema, ukataze mabaya, usiwache mpaka moyo wako ukazoea yale mabaya kwa sasa hatari. Naam. Maliza baada hii riwaya ambayo imefungamana, riwaya ya Ummu Salama imefungamana na hiyo. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وله عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها مرفوعا: إنه يستعمل عليكم أمراء فتعرفون وتنكرون، فمن كره فقد برئ، ومن أنكر فقد سلم، ولكن من رضي وتابع، أي من كره بقلبه وأنكر بقلبه، وفي رواية غير الصحيح بعد وتابع، فأولئك هم الهالكون.
نعم. Hii riwaya yaonesha alama ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min alamat nubuwati wa min maalim nubuwatihi alayhi salatu wasallam. Haya aliyosema yametokea na yako na mpaka leo yaonekana. Wa hadha yadullu ala sidq ar-rasul alayhi salatu wassalam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu yusta'malu alaykum umara, mutaekewa maamiri, mutakuja kutawaliwa na viongozi. Fata'rifun wa tunkirun. Fata'rifuna yani ta'rifunahum min hadi alislam. Kuna viongozi wakifanya matendo fulani mtayaona haya matendo, tutayajua haya matendo mazuri. Taarifunaha min hadi alislam yani. Sasa ingine kiongozi atafanya mambo, yale mambo yatakuwa mazuri na nyote mtayaona kwamba haya mambo ni katika maarufu. Watunkirun, na kuna mambo mengine watayafanya si sawa, hakuna cha sawa, utayaona wazi haya mambo ni munkar. Tunkirun, na mpaka nyinyi mwajua kwamba haya mambo viongozi wanaamrisha, lakini haya mambo ni ya munkar na si sawa. Kwa hivyo hiyo ndio hali ya watawala watakaokuja baada ya hapo. Yako hakuna tele ya tele, alis kadhalik. Kwa hivyo hakuna kiongozi aliyesafishika, ndio maana yake. Tarajia pia mabaya, na wewe ukiwa mwenye kukosoa viongozi basi utakosoa mpaka utakufa na kasoro zitakuwa tu, hazitaondoka, kwa sababu tayari hii ndo tabia yao, tushaambiwa watu kuna mengine mazuri, mengine mabaya. Alis kadhalik? Hadha. Lakini sisi pia nasi tuna tabu. Sisi huona mabaya ya viongozi tu, mabaya yao tu ndio tuyaona, si ndio tabia yetu? Na mazuri tuweza kuyaona hivi tukayakanusha, au aqallu ahwal mtu akayanyamazia tu kama mazuri afai. Kwa hivyo kila mwanadamu Fihi khair wa fihi shar. Hadha min sunnati Allah al-kauniyya, haipingiki. Hata maumara hawatakuwa malaika bwana, watakuwa wana mazuri na wana na mabaya wayafanya. Na mazuri tutayatambua na mabaya tutayakanusha, na tutayajua haya mambo mabaya. Na haifai kumtii kiongozi yote kwenye mabaya, utamtii kwenye mema peke yake. Innama ta'atu fil ma'ruf, kama fi sahih Muslim, innama ta'a fil ma'ruf. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia faman kariha faqad bari'a, yani faman kariha biqalbi, faman kariha yani biqalbi, atakaye kuchukia huo munkar wa amir akauchukia kwa moyo, yani pengine nishindwa kuzungumza, hata kuambiwa kitu kabisa. Sasa atakaye kuuchukia kwa moyo faqad bari'a, huyo dhima yake imekuwa safi, ashafanya wajibu wake. Bari'a yani dhimma tu, hana dhima mbele ya Allah, ashatakasika kwa sababu uweza wake ni kwa moyo na amefanya. Hadha huwa. Waman ankara yani biqalbi, na atakaye kupinga akakataza, yani kuchukia kwanza kisha moyo wake ukaamua kukataza kimoyo. Kukataza kimoyo si mwajua kukataza munkar kwa moyo kufanya vipi? Kuchukia na kuepuka. Kuepuka pia ndio maana faman ankara, ankarta almunkar yani ibta'atta, kukanya kwa moyo ni kuondoka ile sehemu ya munkar ukaenda zako. Sasa atakaye kufanya inkar kwa moyo faqad salima, amesalimika, kwa sababu ile munkar ukiendelea yeye alikuwa hayuko, ameondoka. Allah subhanahu wa ta'ala asema fala taq'udu ma'ahum, musikae na wao hata yakhudhu fi hadithin ghairi, musikae na wao. Hiyo ndo kufanya inkar kwa moyo. Kama mlimi huwezi kusema ni kuondoka. Ukifanya pia inkar kwa moyo ukaondoka, faqad salim, huyo amesalimika na adhabu, yani amesalimika na adhabu na madhambi. Lakini ambaye atapata tabu nani? Walakin man radhiya, mwenye kuridhia kwenye moyo ule munkar, watabaa na akafuata. Umepewa amri na kiongozi, amekuamrisha fanya batil fulani, wewe umeridhia ile batil, umeiridhia kwanza, watabaa, kisha ukaenda ukatekeleza kama ulivyoambiwa, wewe utaingia kwenye warta, wewe utaingia kwenye haraj, na utakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyat al-khaliq. Haifai kumtii makhluq yoyote aina yoyote kwenye kumuasi Allah, hii hakuna. Lazima mahabbatullah yuqaddam min kull qabla kull shay. Kwa hivyo man kariha biqalbihi faqad bari, wa man ankara biqalbihi faqad salim. Kwa hivyo alishkal fi man radhiya wa taba, aloridhia munkar na akafuata, wakawekwa daraja moja bimutlaq aljam' bilwaw, mutlaq aljam' radhiya wa taba, kwa nkana kwamba aloridhia na alofanya nkana kwamba sawa sawa, hakuna tofauti. اللي radhi واللي تابع كلاهما سواء. Ndio maana جمع بينهما أو ربط بينهما بواو الذي هو مطلق الجمع، فدل على أنهم سواء، اللي رضي واللي تابع. واضح؟ Kwa hivyo haya ni onyo Mtume sallallahu alayhi tupa na tukemea, yataka tuchukie maasi jamaa. Ndiyo, hata kama hatuna nguvu ya kuondoa kwa mkono sahihi, hatuna nguvu ya kuondoa kwa ulimi pengine kama kwingine, lakini moyo, nani anaona moyo wako? Hakuna anayeona. Ile chuki ya munkar ibakie moyoni, ingawa isiondoke, ile imani ipate kubakia, maana hiyo ndio daraja ya mwisho tumeambiwa kwenye hadithi. Ikiwa na ile chuki ya munkar pia itakuwa hakuna, fa inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Huu moyo ushakufa, ni kuambiwa sasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naktafi bihadha, tutakuwa tumemaliza mlango. Na hii riwaya ulaika humul halikun, la shaka hii riwaya shadh, si sahih. هذه الرواية فيه شذوذ لأنه مخالفة للذي هي أقوى منه، فهي رواية هي صح، فأولئك هم الهالكون لا، هذا شاذ، والصحيح إن هي كن صحيح مسلم. نكتفي بهذا القدر.